Mwingine amekuja mpaka kwa gate na video.
Mumeona hivi?
Mbona mdosi aliblock Majembe? Mi naona aje, wewe ndio ulimtoa block na unaweza mregeza block.
Ah, no, no, no. Mm-mm, mm-mm.
Kwa maono yangu,
Ah, ah. Hapana, we nyamaza.
Mimi yes.
Chairman wa kijiji. Hebu sema.
Mi naona kwa sababu alitumia majembe zake.
Yeah.
Wacha wengine kuja na vifyekeo pia siwasaidie. It is other people's time to enjoy the race. Unajua?
Heri yangu sasa.
Hata ningeongea tu.
Heri ungeongea.
No, but chenye amesema kidogo ina add. So this is the thing, eh. I don't have the ability ya kumrudisha block. That is not within my reach.
Yeah, true.
It is within his reach. So with the little that I've done, if he takes good care of it, itamsaidia.
Tamsaidia.
If he doesn't take good care of it, atarudi tu pale pale. It has nothing to do with me.
Yes. Correct.
You get?
Correct.
I'm a conveyor belt.
Yeah?
Mimi ni conveyor belt. Naeka vitu zikipita.
Oh, zikipita. Yeah.
So nikamchukua challenge challenge akiwa nyuma ya mabati, tukafanya whatever, ikapita, akapata shilingi moja mbili, akajengea mam, akahamia kwa nyumba nzuri nini. Sahii maisha yake jina yake imejulikana kwa country yote penye amepita hapa akienda.
Imeibadilika.
So what he does there is up to him.
True.
Same to Mbavu and same to every other person, even you, even you and every other person over here.
Correct.
When you meet me, I'm not the final destination. You get?
Very correct.
However, for Majembe, this is what I told him, and I also wrote him a text and I told him to forward to the manager. He's being him will cost him a lot in the long run. It's not the first time we're having such a conversation, and probably it's not going to be the last time.
Yes.
Okay? And I told Majembe, your manager anakupoteza. I wrote for him a text and I told him, please forward to your manager as well. And let me not get into very many details, but I've been around for a minute or two, and I've seen a few things happen.
Sometime. Yeah.
And you can't get on someone's table and demand things.
Correct.
Ukitaka kudemand, unakaa kwa meza yako. Ukikaa kwa meza ya mtu, chenye imeletwa ndio unaku.
Na ushibe.
Nakula.
Ama hata usiposhiba maintain.
Make
Exactly.
shibe yenye imekuja.
Or even appreciate the little that comes.
Kweli.
If you are seated on my table, like right now tuende hapa chini, tumekaa hapo, nimeanza kula githeri, dapa manakuje, sema mimi sitaki githeri. Mimi nataka nyama.
Taka nyama.
Ama kuku.
Bro, ni githeri ndio iko. Na hii githeri kama uko na nyama, kulia nyama huko.
Yes.
Mimi ni githeri niko nayo na nataka kuikula hivi. So I've seen the video and I know the person behind it is Tumbili. I was watching the video, nikasikia boy ameongea akasema, for example Tumbili, nikajua ah.
Ndio huyo. Basi.
Yes, akakuwa mention mara mbili, nikasema ah, exactly.
Ndio huyo.
So I know the person behind it and a couple of people who are misadvising Majembe. And in the long run, Majembe, I know you'll watch this video. I don't know you, hata sijui shago kwenyu ni wapi. I will not plan evil for you. I'm not bothered if you win. I'm not bothered if you lose. Uko na maisha yako, niko na maisha yangu. Okay? So when I met you, I wanted you to win. And you know the hustle we've gone through until when Vurugu happened. You know and Mbavu know. Mpaka this second one, you know this second one, by the way, what was happening was this.
Yes.
It is about Phil and Gachau. Because nikifanya video, nikasema, I want someone to beat Phil for me, to beat Gachau. Watu wengi wakasema, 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 then Phil akajump in, then ikakuwa Phil na Gachau.
Yes.
This second Vurugu had nothing to do with Majembe or Mbavu. Watu wakaanza kusema, kwani Mbavu nini nini nini? So I decided, I want Majembe to come back on this one. Now what do I do? I put half a million of my money.
Hmm?
And I said, he has the contract. I said I'll put half a million in this pool because all the other undercards wanapigania 100,000 winner, 50,000 mwenye ameshindwa. All the undercards.
Okay.
Which in this one Majembe ako kwa undercards. But I said no.
Ah. Oh, kwa hiyo nusu milioni. Okay.
50,000.
Hey. Sasa hata
Undercard ni
sasa undercut ni kama uppercut.
We.
Sasa hiyo ni ya chini.
Haya.
Yeah.
Wacha ni explain tena.
bosi.
Yes.
Undercut ni uppercut ni ngumi ya huku. Ama
Wacha tu arudie.
Wacha nirudie.
okay.
Sasa kwa Vurugu 1
Yes.
nipiganie.
Yes.
Then nikaenda online kutafuta mwenye atapigana na Majembe because ni host. Nikamwona Mbavu. Nikasema haya, huyu na huyu.
Washikane.
Then nikachukua life yake. President akakuja akaongezea milioni 1 kwa Majembe, milioni 1 kwa huyu. So automatically mshindi ako na milioni ngapi?
2.
Mbili.
Milioni 1 ni ya nani?
Namba 2. Oh, sorry yako.
Yangu. Milioni nyingine 1 ni ya president.
Yes, yes, yes.
Huyu mwingine ako na milioni 1 ya president na ako na, it was 300,000 I think, yangu.
Yes. Ah.
You get?
Yes.
Kwa the main fight, the headline.
Yes.
So hawa mafighter wengine wote wanaitwa undercard.
Oh, the lower fighters.
Si lower fighters, they're just fight Jembe. There are people in this place that are more talented and are seasoned boxers than Majembe and Nani.
Majembe, yeah.
We even had Mufasa. Mufasa fought. Mufasa is a professional boxer, he's boxed for a while, he has a number of wins, even knockouts. But Mufasa alikuwa kwa hapo pa kupatiwa 100,000 na mwenye ameshindwa anachukua 50,000.
Na akaridhika.
Akasema asante. So hii ya pili 1 million yenye nikawekelea kwa Gashau na Phil.
Yes.
Gashau na Phil 1 million, mwenye ameshindwa 500, so ni 1.5.
Kwa hao wawili.
Hao wawili.
Naam.
Sasa hao wengine ni ma undercards.
Ah, nimeelewa mimi.
So hao wengine wote ni shilingi 100,000, 50,000 kwa mwenye ameshindwa.
50,000. Yes.
Oh, ah.
Tuko kwa pamoja?
Mpaka hapo tuko sawa.
Hapo niko sawa.
Okay. Mimi nikaona sitaki Majembe aingie kwa hii kwa sababu nishampandisha ile level, so hawezi ingia hapo, wacha pia nimweke kwa level fulani.
Kabisa.
Nikaweka shilingi nusu milioni yangu
Kwa yake. Hey.
Bado ni yako.
kwa fight yake na Somali Boxer.
Ah.
Nikamwambia mkipigana, moja atachukua 350, mwingine atachukua 150.
Ukaikawa.
Umeget?
Nimeipata.
Haya. And the other fighters pia wako na nini zao.
Yes.
Haya. Mimi nikitafuta kazi, nitafute pesa, nilete niseme nakupatia pesa fulani. Niko na agency fee ama sina?
Lazima ikuwe percent.
Sasa hapo ndio kuna shida.
Agency fee ni haki.
Kuna hizi vita zingine zitakuja na zingine na zingine na zingine. Alafu hata tukirudi nyuma kwa vurugu ya kwanza tayari ushasotika.
Uko sawa.
Vurugu ya pili wacha mwingine tena atengeneze. Vurugu ya tatu wacha mwingine tena atengeneze.
Kweli?
Kwa sababu hivi sasa Majembe, Mbavu, mbalimbali, Manuswar, Clear the Air, nani nani, wale wote walikuwa pale kwa fight card, maisha yao si jinsi ambavyo ilikuwa awali.
Kabisa.
Si at least hata tuangalie tuseme, mazee asante man, hapa kidogo imeshikilia. Si saa zote tu tunapigana tu tunasahau, tukishavuka daraja tunasahau daraja imesaidia kuvuka. Sasa hii daraja ndio mbaya.
Vunja.
Tusikue hivyo.
Kweli kweli.
Because hata kesho Dapa akitoka Obinna Show Live, ama wewe, ama the next person, ama the next person, itafika useme, huyu jamaa, huyu.
Si hivyo. Lakini mtu unajua si wote wanaelewa.
No, no, no. So si wote wanaelewa na si wote wanaweza eleweshwa.
Elewa.
Hata hii riba sasa tumesema utaona tu TikTok bado watakata nini nini.
Washakata.
No, oh.
Si ile katakata unafikiria.
Because understanding ya watu is different.
Correct.
Because hata when you look at the video unaona venye watu wana reason kwenye comment section, kuzeleza oh, kama hivyo ndio venye tunafikiria basi ni sawa. Lakini vurugu ina happen next weekend, 20th of June 2026. Sarit Center iko hapa. Tickets ziko ticketraha.com. By mid next week tutakuwa tushafungia story ya tiketi. Hakuna ticket kwa gate. Chukua ticket mapema. Khaligraph, Wakadinali, Ruga performing live. DJ Kim Nick Dina Mo Spice kwenye chiki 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 chiki. Jitabi, MC Antonio kwenye microphone, Tony Mwirigi, Jackie Ogaga, Tudi Kitui kwenye red carpet, mambo itakuwa ni live. Now for the ones who want to stream, we let you guys know how you'll be able to stream the fight.
Yes.
Siko best?
Hiyo iko best.
Yeah.
Vurugu 3.
Very.